Watazamaji wamewazoea kuona watu kwenye set, lakini hawajazoea kuwaona wakiwa pamoja, wanaoigiza labda DSTV, wanaoigiza Azam, wanaoigiza Star Times, wanaoigiza kwenye mablog, kwenye nini ma YouTube huko, wakikusanyika kwa pamoja. Hii ime happen for the first time. Kwa hiyo kwangu mimi ni mafanikio makubwa sana. Attendance imekuwa nzuri sana na watu wamezidi kuliko hata walivyoitwa. Hata hizi tickets kutolewa imekuwa tough sana, watu waliokosa walikuwa wamelalamika. Kwa hiyo mimi I just count it kama ni mafanikio makubwa sana. Lakini as I said before, kwa wadhamini kama unavyoona wamekuwa wengi sana. Kwa sisi ni faraja, na wadhamini wameahidi kujitokeza kwa wingi sana mwakani inshallah, panapo hai. Kwa hiyo kwangu mimi I count it as achievement kubwa sana.
Ulishawahi kutangaza kwamba umestaafu kuigiza, lakini tumekuona sasa hivi unafanya vizuri kweli kweli kwenye Huba. Labda imekuwaje tena blaza yetu JB umeingia tena kwa mara ya pili na ulitangaza kwamba umestaafu kabisa. Umeangalia nini bro?
Swali zuri. Nafanya kazi tatu, na direct, naigiza, lakini pia na produce. Na produce, naigiza na kudirect mara chache, lakini mara nyingi na produce na kuact. Kazi nayoipenda kuliko zote ni kuproduce, alafu ndio inafuata acting. Sasa nilitamani Jerusalem iwe kubwa zaidi, labda siku moja nifanye kazi zitoke tatu, moja iwe Star Times, moja iwe DSTV, moja iwe Azam, nyingine iwe kwenye mablogu, kwenye ma YouTube huko, nyingine iwe kwenye ma station mengine Kenya huko. Kwa hiyo katika kufanya hivyo nilikuwa natakiwa nijipange sana, nipate muda wa kuangalia story, nipate muda wakati mwingine unajua unapocheza huku una produce pia ni kazi kubwa sana kufuatilia. Kwa hiyo nikasema ngoja nijikite kwenye kuproduce, na nilijipanga. Nikajaribu kutengeneza film, kama unakumbuka nilitengeneza Cha Usiku, nilitengeneza Bado Natafuta na zingine ambazo zilikuwa ni za kwangu, lakini mimi sikuwa mbele ya kamera. Kwa hiyo ile mimi nilikuwa najipima kwamba naweza kuproduce ama naweza kufanya filamu ikahit bila kucheza. Nyinyi ni mashahidi kwamba zilifanikiwa sana zile filamu mbili. Kwa hiyo nikasema okay, now from now onwards ngoja nikae nyuma. Lakini nilivyotangaza kukaa nyuma haikupokelewa vizuri na mashabiki wangu. Wengi walisema kwamba natakiwa niendelee, na nikaitwa pia na viongozi wengi sana ambao walinilazimisha niendelee. Kwa hiyo sikuwa na namna, ikabidi niendelee tu. Kwa sababu mimi ninachokifanya ni kwa ajili ya mashabiki zangu. Sasa kama wao wanasema niendelee na wanapiga kelele kweli kweli kwamba lazima uendelee, kwa hiyo sikuwa na namna. Ya, lakini kwa kidogo kidogo, sio kama mwanzo. Unajua acting inachukua muda mwingi sana, na acting ni kazi ngumu sana, sio kazi rahisi kama watu wanavyofikiri. Na mimi na act na kuproduce kwa wakati mmoja, kwa hiyo it's very hard, sio kitu kidogo. Kwa hiyo kwa zamani mimi nilikuwa nafanya kazi nyingi sana, lakini sasa nime cross 50. Kwa hiyo hata ile pumzi ya kufanya kazi nyingi pia haiko kama zamani. Kwa hiyo of course na I have a good team ambayo inanisaidia, lakini ilitakiwa nichague. Kwa hiyo napunguza kidogo kidogo wakati naendelea kujikita kwa producer.
Kwa hizi pesa ambazo unalipwa Huba ni zaidi ya milioni 12 of course, nafahamu hilo, na kwa sababu ya ulijendi wako lazima tufahamu hayo mambo kwamba kuna mtonyo mrefu sana ambao unaupata huko Huba. Unadhani hii pesa ambayo unaipata Huba, ulishawahi kupata pesa ama mkataba ambao unakuingizia pesa ndefu kiasi hiki kwa muda mfupi?
Mkataba wa namna gani? Mkataba,
Wa sini ambazo umezifanya
kumbuka nimesema kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikifanya kazi za kwangu, sio za nje. Sasa sijaelewa mkataba wa namna gani? Mkataba yani
Kazi ambazo ulikuwa ukifanya za watu wengine tofauti na za kwako.
nje za kwako, maana Huba umekuweka.
nje na za kwangu. Of course nje na za kwangu, Huba amenipa ofa kubwa zaidi. Kubwa, sio kidogo, kubwa, kusema kweli ni kubwa. Lakini za kwangu pia ni nalipwa hela nyingi pia, sio ndogo kusema kweli. Nisiseme uongo. Mimi sipendi kusema sema vitu vya uongo. Ni hela nzuri. Ingawa cost of production unajua zinakuwa kubwa wakati tunatengeneza.
Kwa hiyo zote ni pesa nzuri tu. Nikitengeneza za kwangu napata pesa nzuri, nikienda Huba na nalipwa vizuri pia. Unajua wengi pia walikuwa wanashindwa kunichukua kwa sababu ya offer.
Wadau.
Yes, ilikuwa ni kubwa kidogo.
Ngapi hivi ambayo unahitaji kwamba mtu akihitaji labda uonekane kwenye movie yake ama series, unahitaji labda shilingi ngapi uweke mezani?
Hapo nimesahau kidogo, si shilingi ngapi.
Okay, JB, mwaka huu umechukua tuzo ya hapa ambayo zilikuwa zinafanyika Marekani kule kwenye tamthilia Ripoti. Kitu gani ambacho kimeadi kwenye hiyo tuzo? Pia connection ambayo umeipata, maana tuzo ni kubwa kutoka nje zimeletwa hapo ukachukua. Kwa kweli ni kitu gani umekiadi kwenye hiyo tuzo?
Vitu vingi. Kwanza kile award nzuri sana sasa. Ile ni the best award ambayo nimeshawahi kupata kwenye maisha yangu yote. Kuanzia kimuonekano mpaka kiukubwa. Ile ni award kutoka Hollywood. Na Hollywood ndio kwenye sinema zao. Kwa hiyo kwangu mimi imeweka motisha kubwa sana. Lakini nachokiona pengine nina nguvu nyingi sana ambayo bado haijatumika. Yaani na vitu vingi ambavyo bado Watanzania hawajaviona. Kwa hiyo tuombe Mungu tu inshallah. Tukipata uhai na nafasi wataviona. Still bado naona nadaiwa. Kuna vitu vingi sana natakiwa nifanye. We need time.
Unadhani kwa nini waigizaji wengine wanashindwa kutumia uhusika wao, lakini JB unavaa sana uhusika, unafiti kabisa? Nikiangalia kwenye Huba ni mwigizaji ambaye unanogesha kweli kweli, unavimba nini. Kwa nini waigizaji wengine wanafeli kutumia uhusika wao?
Nikwambie ukweli, ni Mungu. Yaani ndio jibu la ukweli kuliko lote, kwa sababu kipaji ni kitu ambacho kimewekwa ndani ya mtu na Mungu. Ukifundishwa shuleni unafundishwa kufata mambo fulani tu. Unajua kuna kila kitu kina basic, kina vitu vyake unafundishwa, lakini kufanya kitu kionekane tofauti is something ambayo unakuwa inborn nayo. Kwa mimi kiukweli namshukuru Mungu wangu, sina lolote zaidi ya Mungu wangu, ndio amenisaidia na amenifanya niwe hivi. Ukija kitaalamu watakwambia vitu vingi, vitu vingi, lakini ni Mungu, kwa sababu kuna kitu kinaitwa kibali. Kibali ni namna ambavyo unaonekana kwa jamii, si ndio? Yaani vile watu wanavyokuona ndio kibali. Unaweza ukawa wala uchezi sana, lakini watu wanavutiwa. Kibali kinaweza kikawa cha muda mdogo, muda wa kati, muda mrefu au maisha yako yote. Nitakupa mfano. Unamwona mwanamuziki kama Koffi Olomide.
Koffi.
Mimi mwaka 1987 niko form 3. Ndio ameimba ile halo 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 papa. Mpaka sasa hivi wamekuja wanamuziki wameondoka, wamekuja wanamuziki wanaondoka, bado ana exist. Kile ni kibali cha muda mrefu. Kwa mimi namshukuru Mungu kwamba tangu nimeanza kuigiza 1997 mpaka sasa bado nashindana na chipukizi ambao sitakiwi kushindana nao. Hiki ni kibali. Sasa nikikwambia kwamba si nafanya hiki nafanya hivi ni uongo. Ni Mungu ananisaidia. Mungu anapenda nifanye hicho kitu. Ni upendeleo ambao Mungu amenipa. In Jesus name. Hakuna kitu kingine chochote. Nitakachokwambia chochote ni uongo kabisa. Kwa sababu kuna vitu vingine watu wanavipenda, mimi nikiviangalia navionaga hata mbona vya kawaida. Sasa hapa wanapenda kitu gani? Kwa hiyo ni kibali, namna ambavyo unaonekana kwa watu kinaitwa kibali. Hata kwenye mziki kuna mtu mwingine anafanikiwa, lakini kuna mtu mwingine ukimwangalia ana uwezo mkubwa. Mimi siamini kwamba mimi ni mwigizaji mzuri sana.
Huamini mpaka leo?
Siamini. Kuna waigizaji wengi sana ni wazuri sana, lakini hawana sifa ambazo ninazo. Maana yake ni kwamba pamoja na kwamba wanaigiza, lakini kibali cha kuonekana ni kitu kingine. I'll give you an example. Unamfahamu David Beckham?
Beckham.
Hivi unajua David Beckham ni star kuliko Messi, unajua? Unajua?
Mimi sifahamu.
Ndio hivyo. David Beckham akilala, akitoka iko chumba kinagombaniwa. Na David Beckham, angalia ule mpira aliocheza, kacheza mpira gani? Hata Lampard amecheza vizuri kuliko David Beckham. Umeelewa? Lakini watu wanampenda tu, eti zile cross zake. Cross gani zile?